Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Uweze kutusalimia na kuendelea, tuko tayari kupokea yale ambayo yanayotoka kwenye meza kuu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mungu awabariki sana. Ya muhimu kabisa, unaweza kufungua Biblia yako ukatoa kalamu, unaweza ukajinyoosha, kwa sababu tuna mwendo sasa wa kukimbia. Bwana asifiwe sana. Mbele yetu tuna nini? Tuna mwendo. Yule mama Mshunami akamwambia yule mtumishi wake, usinipunguzie mwendo nisipofanyaje, nisipokuambia. Kwa sababu alikuwa anashughulikia uhai wa mtoto wake wakati anakimbia kwenda kumuona mtumishi wa Bwana nabii nani? Elisha. Ninasimama mahali hapa, nimewaambia nina ujumbe kutoka kwa askofu mkuu. Huu ni ujumbe kimsingi alipaswa kuwa mahali hapa kama ambavyo nimesema awali, lakini imempendeza Mungu niwepo mahali hapa kwa sababu TAG imeshakuwa kubwa sana na mtu mmoja hawezi kuzunguka kila mahali, na nyinyi mmepata neema ya kunipata mimi kama kinywa cha askofu, na mimi nitasema kwa uaminifu kabisa. Na nilikuwa nawaza, unajua nilikuwa naijaribu kuiangalia Zanzibar kwamba nyinyi mko katika mazingira magumu, nikawa najiuliza niwapelekee hii injili ilivyo au niwapunguzie makali, maana nikiileta ilivyo ni kama ninawaonea, nipige nyundo zile zile ambazo bara wanapigwa. Sasa nilipokuja hapa mmenitia moyo kwamba niwapige nyundo hizo hizo, lakini hata hivyo nilishafanya maazimio kwamba pia nitawapiga nyundo hizo hizo hata kama msingekubali, kwa sababu kwa kusoma kwangu Biblia nimegundua kwamba ikiwa Mungu amekuleta Zanzibar, wewe unaiweza Zanzibar. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ndiye anayewaweka watu mahali kwa nyakati na majira, alafu akawawekea na mipaka. Kwa tafsiri ya hilo andiko, maana yake hakuna mtu anaweza kufika ambapo hakuambiwa afike. Ukiona umefika Zanzibar, wewe ni mchungaji Zanzibar, maana yake Mungu anajua unapaswa kukaa Zanzibar na unawamudu watu wa Zanzibar. Hata Paulo alihubiri injili sehemu ngumu kuliko ya kwetu na watu walimuelewa. Sawa, watu wa Mungu. Sasa huu ni moyo wa baba askofu, na anachohitaji ni hitaji la upandaji wa makanisa mapya. Rudia hiyo sentence. Hitaji la upandaji wa makanisa mapya. Sema na tuanze na kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Na maneno ya Mungu yanasomeka namna hii. Yesu akaja kwao Akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hii wangu haipo. Kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huwa napenda kusema wanafunzi wangu, hata hivyo si wanafunzi wake, wao wanafunzi wa Yesu, sio? Wangapi huwa walikuwa wanakosea kwa kupatia namna hiyo? Ndio kosea kwa kupatia, yaani maana yake nimekosea kwa kupatia, sio? Alafu anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hili ni agizo kuu, agizo la muhimu kabisa. Kwa nyuso zenu nilipoziangalia, nimeona unyenyekevu, nimeona kupondeka na shauku ya kulisikia neno, hasa kwamba huyu ndugu yetu amekuja na kitu gani. Nimeona katikati yenu hicho kitu. Sawa, watu wa Mungu. Sasa tumepewa agizo, na agizo tulilopewa ni agizo la kuvuna roho za watu. Na kwa kuwa tumepewa agizo, hatupaswi kutulia. Hatupaswi kutulia. Siku moja nilienda kuhubiri mkutano kule Kilimanjaro. Sasa kesho ndo mkutano unaanza. Sasa leo nikawa nimesimama barabarani na ndugu mmoja, alafu kuna ndugu mwingine akawa anatokea kule chini, akaniambia, unamuona yule jamaa anatokea kule? Nikamwambia ndio. Akaniambia yule jamaa ni mwizi hatari. Akasema yule ni mwizi mbaya, yaani akija kwako hakuachi salama. Sasa nikawa nacheka kusikia kwamba ni mwizi, natakiwa kucheka. Kwa hiyo nikawa nacheka pale, alafu akafika pale tulipo, akatusalimia na sisi tukamsalimu. Baadaye akaondoka zake, lakini mimi nimeambiwa ni nani? Ni mwizi, na sikumwambia chochote kwa habari za Yesu, lakini nilikuwa na habari za nani? Za Yesu. Kilichotokea usiku ule ule, akaenda kuiba ng'ombe mahali. Alipoenda kuiba ng'ombe, wakamkamata, walimchinja, yani walimkatakata akawa kama nyama, na sijui alikuwa na madawa, kwa hiyo kufa ilikuwa ngumu, sijui mpaka mwingine alikuja kufanyaje pale ndio roho ikatoka, lakini walimkata hichi kichwa, walikibomoa kwa mapanga, sijui wapi, nafikiri inawauma eh? Alafu walimchinjia katika kile kiwanja changu nachohubiria mkutano, ndio hapo walipomchinjia. Kwa hiyo asubuhi wanatoa maiti hapo, alafu jioni mimi nakuja kuhubiri mkutano hapo. Alizikwa, mama yake ameokoka, tena ni MTAG, mama yake ni MTAG. Nikawa najaribu kumwazia yule mama kwamba mtoto wake anaenda kuzikwa katika hali ya kifo cha namna ile, amechinjwa, alafu akazikwa bila ibada, kwa sababu ni mwenye dhambi, hakuna hata pambio. Na mimi nikaamua niende kumzika, nikaamua kwenda kwenye kumzika, lakini mpaka leo hii nina deni la maisha ya yule kijana. Yamkini ningemhubiria, yamkini ningebadilisha akili yake aliyokuwa ameipanga, asingeenda kuiba, yamkini angepona. Lakini nataka niwaambie, sio mimi peke yangu nina hatia, hata wewe una hatia, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao hawajaokoka unaishi nao, na wengi wamefariki. Ulikuwa na uwezo wa kuwahubiria habari njema za Yesu Kristo, lakini hukuwahubiria, uliwaacha. Wengine wamekufa na wengine wanaendelea kufa, na sisi tunasema ni watumishi wa Mungu na tuhubiri Injili. Lakini mara nyingi mnasema Zanzibar ni ngumu, Ukikaa na watu ukiwaambia hubiri Injili, unasema wewe hujui Zanzibar. Lakini na mimi nataka niwaulize, je, mmeshahubiri Zanzibar akaokoka mmoja? Kama kuna mtu mmoja anaweza kuokoka kwa wewe kushuhudia, basi na wa pili anaweza kuokoka. Kama kuna uwezekano wa mtu kuokoka, maana yake kuna uwezekano wa watu kuokoka. Nachotaka kumaanisha ni kwamba kama Mungu anaweza kukupa hela ukala sukuma, anaweza kukupa hela ukala kitimoto. Je, kitimoto inaruhusiwa kutajwa Zanzibar? Sawa. Ikiwa Mungu anaweza kukupa hela ukanunua ndala, unaita ndala malaba, maana yake Mungu huyo huyo aliyekupa uwezo wa kununua ndala anaweza kukupa uwezo wa kununua viatu. Nachotaka kusema ni kwamba ikiwa kanisa lako linaweza likawa na washirika 10 uliowashuhudia, pia linaweza kuwa na washirika 50 na 100 kama ukiamua na kumhubiri Kristo. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni nini? Tuna wajibu wa kuhubiri Injili, watu waokoke, na watu wanapaswa kuokoka. Nataka niwaambie, sio Zanzibar, nenda Iraq kuna kanisa. Sizungumzi Iraq, nenda Afghanistan, kuna watu wamevaa kila hivi, lakini Wakristo wana underground churches. Watu wamehubiriwa Injili na watu wameokoka. Wako watu wanaenda katika nchi hawaruhusiwi kuingia kama watumishi wa Mungu, wanaingia kama walimu, na Injili inahubiriwa na watu wanaokoka. Zanzibar ni eneo rahisi sana, na kama Mungu akinipa wito wa Zanzibar, nitaweka kanisa kubwa kuliko mtu yeyote Zanzibar. Kuna mtu ananiambia karibu sana, sijaitwa sasa hivi, bado sijaitwa. Wewe ndio umeitwa, endeleeni. Bwana asifiwe sana. Lakini tu nikiitwa Zanzibar, muelewe hivyo. Si mmeelewa kitu nazungumza? Ya, kwa kuwa mmeitwa Zanzibar, maana yake mna kitu kwa ajili ya Zanzibar. Kwa sababu Mungu huachia neema kulingana na eneo mtu alipo, na ninyi mna neema ya kuhubiri Injili Zanzibar, na Zanzibar ikasikia, Zanzibar ikaokoka. Katika jina la Yesu sema amen. Asante sana. Mpango mkakati uliopita wa kwanza, swala lilikuwa ni kwamba ni mavuno Tanzania kwa Yesu. Mpango wa pili ni miaka 13 ya uamsho, moto wa uamsho. Sasa ukianza kuzungumza uamsho, unazungumza ongezeko la wachungaji, ongezeko la washirika, ongezeko la makanisa, na kiwango cha utakatifu na kumcha Mungu na ukaribu na Mungu kiongezeke. Kwa tafsiri nyingine tunazungumza mavuno. Maana yake ni miaka 13 ya kuvuna roho kwa namna isiyo ya kawaida. Haleluya. Kwa hiyo naomba kila mchungaji na kila aliyeko mahali hapa ajue kwamba tuna wajibu. Lakini ukweli ni kwamba, angalia mpango mkakati uliopita umeleta matokeo makubwa, kwa sababu majimbo yamegawanywa, sehemu zimegawanywa, na majimbo yalipogawanywa, sehemu zilipogawanywa, maongezeko yakatokea na uchumi ukaongezeka pia, si ndio? Lakini jambo jingine ninachotaka kuambia, huwezi kupoteza mshirika kwa sababu kuna kanisa jipya jirani na wewe. Mimi Dar es Salaam, mimi kanisa lilikuwa Goba Matosa. Unanielewa kitu nazungumza? Nilikuwa wapi? Goba Matosa. Nilikuwa na washirika wanatoka Mbagala, wangapi wanajua Mbagala? Na unaweza kujua shuma ya Mbagala tu kuja Ubungo. Wakati mwingine inabidi urukie dirishani. Lakini Mbagala kuna washirika, kuna wachungaji wangapi? Kuna wachungaji wa kutosha, lakini mshirika anatoka Mbagala anakuja Ubungo, anakatiza mpaka Goba, anakuja kanisani. Nachotaka kusema ni nini? Huna haja ya kuzuia kanisa jirani kwa sababu utapoteza washirika. Washirika wanaweza kutoka popote kutafuta kanisa popote. Lakini jingine, mimi nilikuwa na mshirika, sio mshirika, washirika wanatokea Kibaha. Kule Kibaha unaingia ndani, Kiluvya, pale Kiluvya ndani unaingia ndani. Nilikuwa na washirika kutokea Kiluvya, kuna makanisa mangapi? Anatoka Kiluvya Kilomita 2 anakuja barabarani, anatoka barabarani anakuja Matosa Goba kuja kuabudu. Mimi nilikuwa na mshirika anatokea Mabwepande, nasema nilikuwa kwa sababu sipo hapo tena. Anatokea Mabwepande, yani kwenye ule msitu wa Mabwepande, yani maana yake nyumba yake, nimeenda nyumbani kwake, nyumba yake na msitu wametengwa na barabara. Kuna barabara ile inazunguka kwenye msitu, nyumba imetenganishwa na nini? Na barabara. Maana yake ukihesabu watu watatu, 1 2 3, huko msituni. Lakini anatoka Mabwepande anakuja Goba Matosa kuabudu. Kuna mtu ananielewa kitu nazungumza? Nikiwa Arusha kulikuwa kuna mshirika alikuwa anaishi Moshi, anaabudu Arusha. Jumapili ikifika asubuhi anawasha gari, anatoka Moshi anakuja kuabudu Arusha. Moshi kulikuwa kuna wakina Emmanuel Lazaro, Moshi kuna wakina Bukuku, Moshi sijui kuna nani, kuna watumishi wa nguvu wa kutosha, lakini hakuwaona. Anawasha gari kutoka Moshi anakuja wapi? Anakuja Arusha kuabudu, alafu anarudi jioni. Alafu leo hii unaniambia sitaki kufungua kanisa hapo nitapoteza washirika. Hakuna kitu kama hicho. Unataka niendelee? Sasa hivi kuna washirika wanaabudu Dar es Salaam lakini wanaishi Dodoma. Hao ndio wengi kabisa. Jumamosi Ijumaa ikifika anaingia ndege, yuko Dar es Salaam. Wanawasha magari, wako Dar es Salaam, wanakuja kuabudu. Halafu Jumatatu wanarudi. Kuna mtu ananielewa kitu nazungumza? Kwa hiyo swala la kusema kwamba kanisa lisifunguliwe nitapoteza washirika, nataka kusema kwamba si kweli. Si kweli hata kidogo. Lakini hiyo ni falsafa ya shetani, kwa sababu anajua kanisa likifunguliwa nini kitakachotokea. Nisikilize tu kwa makini, nitaendelea kutetea hizi hoja za kwa nini tufungue makanisa. Namba 2, kwa nini watu hawataki kupanda makanisa? Wanasema kwamba upandwaji wa makanisa mapya unagawa rasilimali chache zilizopo za kanisa kwa ajili ya kuzaa kanisa jipya. Kwa sababu kwa hiyo wanadhoofisha ustawi wa kanisa mama au makanisa yaliyotangulia. Kwa hiyo wanasema zile resources zinagawanywa, rasilimali ni chache, hazitoshi, ni chache zinagawanywa. Lakini ukweli ni kwamba kwa kadri makanisa yanavyoongezeka na uchumi unaongezeka. Unasifiwe sana. Alafu niwaambie kitu kimoja, kwa nyinyi watu wa Zanzibar, msipopanda makanisa, maana yake siku labda tuseme wachungaji wanasema, wachungaji kuna kitu kimewakera, tunaenda kwa mkuu wa wilaya. Maana yake wachungaji mtakuwa wachache kwa sababu makanisa ni machache. Lakini mkipanda makanisa mengi, sauti yenu inakuwa kubwa. Maana yake mkiwa na makanisa mengi, mkuu wa wilaya atasema wachungaji 100 wamenifuata. Alafu jambo mnalolizungumza litakuwa na uzito kwa sababu wachungaji 100 wamekutana na mkuu wa wilaya. Lakini mkiwa wachungaji watano, atasema watu watano tu wamekuja, hilo swala sio kubwa. Maana yake nini? Kwa kupanda kanisa mnajitengenezea nguvu. Naamini mnanielewa kwa sababu mmenyamaza kimya. Kwa hiyo kwa kupanda makanisa, na katikati yetu tuna watu, wale watu ambao tunawaachia ibada, acheni kuachia ibada, wafungulieni makanisa. Wale watu tunaosema tunawategemea, acheni kuwakamata, wafungulieni makanisa, wakaanzishe makanisa. Kuna mtu anasema hujui tu, ngoja utajua kama ninajua au sijui. Nataka nikwambie ninajua sana kitu ninaongea. Pamoja na kwamba naongea ujumbe wa baba askofu, lakini nauongea lakini nikiwa nimeutekeleza. Unajua huu mpango ulipoanza, mimi kwanza ni mchungaji wa miaka 10 ya mavuno. Mimi nimezaliwa ndani ya miaka 10 ya mavuno. Kwa hiyo mimi wala sio mchungaji wa siku nyingi. Alafu mimi ni mchungaji ambaye huu mpango wa pili nimeuandaa. Mimi nilikuwa mtama wakati wa kuuandaa huu mpango. Alafu nikasema kama wachungaji wote wataukataa huu mpango, mimi nitautekeleza. Sisemi leo kwa sababu ni mtunza hazina.
Na kanisa nililokuwa nachunga niliwaambia, nikawaambia kama wengine hawatatekeleza, mimi Nimrod nitatekeleza. Na nilipoanza kanisa, wakati halina uwezo, ni dogo kabisa, nilianza kutegemeza wachungaji huko vijijini. Natuma 50,000 kwa huyu, sio kwa mmoja, natuma kwa mwingine, natuma. Kuna wengine nilikuwa nawatumia laki, mwingine laki na nusu. Falsafa yangu ninaamini unapokuwa na vitu toa na pia kwa watu wengine, kwa sababu vile vitu sio vya kwako tu, vinatakiwa vifike kwa watu wengine. Kwa hiyo nikawa nategemeza wachungaji. Baadaye nikasema ngoja nianze nipande kanisa la kwanza. Unajua, unapoambiwa panda kanisa, lile wazo linapokuja linaonekana kama mlima. Ukikaa nikapande kanisa, wakati unafikiria nikapande kanisa, yani ile hali inakuwa kama mlima mkubwa, unaanza kuwa na utetezi. Lakini unapochukua hatua ya kwenda kupanda kanisa, ule mlima unageuka, hauwi tena mlima, linakuwa ni jiwe kubwa, lakini ambalo linaweza kufanyaje? Kubiringika. Unaanza kulisukuma, unashangaa linafanyaje? Linaanza kutembea. Na kwa kadri lile jiwe linavyotembea, unashangaa haliwi tena jiwe kubwa, unashangaa limekuwa kama kijiwe. Unaanza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi. Kama uamini, kama kuna mtu amepanda kanisa atakubaliana na mimi. Wakati aliambiwa anzisha kanisa, jambo lilikuwa ni kubwa, lakini alipoingia katika utekelezaji aligundua sio ngumu kama hivyo. Aligundua kwamba inawezekana kuanzisha kanisa. Watu wa Mungu, mnaelewa kitu nazungumza? Nazungumza hivyo kwa sababu hata mimi niliona kama kweli naweza. Na ukikaa chini ukianza kupanga, kweli inawezekana, lakini ikawezekana. Nikanunua kiwanja, nikaweka mchungaji pale, na baadaye tukaligeuza lile kanisa limekuwa la block. Unaelewa kitu nazungumza? Baada ya kuona ni la block, kanisa la pili nikasema sianzi kwa miti. La pili nikanunua tena kiwanja kule Mara kabisa. Yaani maana yake nilituma timu ya mafundi kutoka Dar es Salaam kwenda Mara, nikaisafirisha, ikakaa kule sijui mwezi, naitunza, inajenga kanisa. Nikaisafirisha Mara, nunua kiwanja pale. Tuliponunua kiwanja ni mpakani na Kenya, kwa hiyo at least viko juu. Tukanunua kiwanja, tukajenga kanisa, pesa zikatokea, sijajua zilitoka wapi, lakini ninachojua watu walijitoa, pesa zikapatikana, tukajenga kanisa ndani ya mwezi mmoja, kutoka msingi mpaka tunapaua. Bwana asifiwe sana. Tukajenga kanisa. Watu wa mipango bila kutekeleza ni sawa na mtu aliyelala kitandani akisubiri matokeo, hayatatokea. Lakini mtu wa mipango na kutekeleza, maana yake kitanda chake hakina mtu amelala. Kitanda chake kina nyayo zinaonyesha alikuwa amelala hapa na hayupo, yupo kazini, anatekeleza kazi, anatekeleza kazi. Naomba ile roho ya kazi iingie ndani ya Zanzibar katika jina la Yesu, ikae ndani yetu, tutekeleze. Namba ngapi sasa hivi? Namba 3. Kwa nini watu hawapandi makanisa? Wanasema kushindwa kustawi kwa makanisa ya zamani katika eneo husika. Sasa kwa nini kupanda kanisa jipya eneo hilo hilo badala ya kuwezesha yale yaliyopo bado? Kwa nini tupande mapya wakati yale ya zamani bado yanajikongoja, hayana uwezo? Jambo la msingi ni hivi, ukweli ni kwamba kanisa la zamani lina faida kwa sababu tutajifunza kutokea kwao. Niambie amina. Lakini kanisa jipya linapokuja linaleta changamoto. Kanisa jipya linaleta changamoto kwa wale waliotangulia. Unajua kuna hali ipo namna hii. Mtu anaweza kukaa mahali mpaka akili kafanana na mahali pale na akawa na comfort zone na ajishughulishi kwa chochote. Umeelewa? Unaenda mahali unamuuliza kwa nini watu hawaongezeki, wala ashtuki. Kimsingi kila mwezi unapopita lazima ujitathmini, kwa nini watu hawajaongezeka ndani ya kanisa? Lakini mwaka Wewe unaona ni kawaida tu, hakuna kitu kama hicho. Bwana asifiwe sana. Nilipoenda Matosa, kwa sababu inabidi nihubiri kwa kujitolea mfano. Nilipoenda Matosa nilikuta makanisa, na nilipokuta makanisa nilichofanya nilianza kutengeneza tracts zangu mwenyewe kama nilivyowaambia. Kila wiki mimi nilikuwa nagawa tracts 1000, 2000, 3000 kila wiki. Wakasema hey, huyu mtoto. Na watu wakawa wanakuja kanisani. Kila Ijumaa, kila Jumamosi nilikuwa niko barabarani nahubiri mwenyewe. Na zingine ziko Facebook yangu, nenda huko utakuta nikiwa nahubiri mabarabarani. Ukiandika Nimrodi Swai utanikuta barabarani nahubiri. Nikawa nahubiri mabarabarani. Ghafla na wengine nao wakaanza kuingia barabarani. Si changamoto nzuri? Maana yake mimi nikiingia barabarani napata, na wewe ukiingia barabarani ambao ulikuwa uingie barabarani unapata. Kanisa lako linakuwa na la kwangu linakuwa. Lakini hiyo changamoto imetokea wapi? Kuna kijana mpya mjini. Kilichotokea mikutano, iwe ni semina, hata anahubiri kijana wangu wa ndani, semina hiyo naitangaza kama mtu ametoka wapi. Nitatangaza matangazo, nitaweka vipeperushi vya mkono vile printed colored, sio hivi sijui black and white, colored, na gawa mji mzima, alafu nazungusha gari mji mzima, hata kama anayehubiri ni kijana wako kanisani. Na semina zangu zilikuwa zinapata watu, watu wanakuja. Na watu na wao wakaanza mpaka Anglikana na wao wakaanza kuzungusha gari. Kwa nini? Nimrodi anawatishia, anazungusha gari. Mimi mpaka kuna mchungaji akanifuata wakati naondoka sasa naelekea Dodoma, akanipigia simu akaniambia hongera bana, lakini kila wiki tulikuwa tunasikia Nimrod mpaka tunashtuka, leo Nimrod anakujaje? Nimrod, Nimrod. Nikamwambia ndio hivyo. Maana yake ni nini? Hata makanisa mengine ya Kipentekoste huko yalikuwa na hisi sijui wana raha na mimi au hawana raha na mimi, lakini niliwapa kutokutulia. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza. Kwa hiyo ruhusuni makanisa mapya yaje. Ruhusuni vijana wawe na makanisa, wawazunguke, wawarusherushe, muamke. Wanaanzisha maombi ya asubuhi, inajikuta nao unaanzisha ya asubuhi. Lunch yao nao unaanzisha. Kwa nini? Utalalaje wakati kuna kijana hapa anasumbua mjini? Lakini kama mruhusu wao yupo mjini hapo, utajikuta tu unabweteka. Utajikuta sasa hivi unaanza kuandaa mahubiri na kuomba badala ya kuandaa wakati watu wa praise team unaambia leo umbisha kama dakika 40, wewe umekaa pale unaandaa mahubiri. Sasa hivi utaanza kuandaa mahubiri yako tangu Jumatatu, na ukisimama Jumapili powerful, watu wanakuambia ndio mchungaji. Kwa nini? Ni changamoto imetokea. Kwa hiyo makanisa mapya ni changamoto mpya, na kama unataka kufika mahali, achia changamoto zitokee. Bora mtake amen. Ruhusu changamoto zitokee. Bwana asifiwe sana. Wangapi mtaruhusu changamoto? Nyosha tu mkono hata kama hutaki. Bwana asifiwe sana. Ruhusu changamoto, ruhusu changamoto. Usikae mjini peke yako. Ruhusu watu, achia makanisa. Na mjini kanisa linatakiwa baada ya kilomita 1 kanisa, baada ya kilomita 1 kanisa, baada ya kilomita nyingine kanisa. Vijijini baada ya kilomita 2 kanisa, baada ya kilomita 2 kanisa. Niambie amina. Naomba ieleweke hivyo. Kuna mahali nilikuwa naenda kufungua kanisa, akatokea mchungaji akamwambia, nani kakutuma hapa? Nimrod. Nimrod ni nani? Anasema mimi ni mchungaji Msimikwa. Kwa hiyo ikabidi anipige biti. Nikasema sasa kwa nini kugombana na mchungaji Msimikwa? Nikaamua kuondoa majeshi. Lakini kanisa lilikuwa lipandwe pale, lakini mchungaji Msimikwa akafanyaje? Akakataa. Sasa nataka kuuliza, kwani tunataka nini? Kwani Wasimikwa mna shida gani? Sio hapa. Kwa hiyo ikabidi anipige biti. Hapo mimi ni Msimikwa, kanisa lipandwe hapo. Basi.
Angalia manufaa ya Yesu, mtumishi wa kupanda kanisa. Moja, awe ameokoka na ni mfuasi halisi wa Kristo. Awe ameokoka na ni mfuasi halisi wa Kristo. Warumi 10:9. Warumi 10:9 na Warumi 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 8. Sifa ya pili, awe mwenye maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Waraka wa pili wa Petro, awe mwenye maisha matakatifu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Awe mwaminifu katika kutoa zaka na sadaka. Mwaminifu katika kutoa zaka na sadaka. Malaki 3:10. Malaki 3:10. Awe mwenye kukubaliana na mafundisho ya Tanzania Assemblies of God, maana yake mzalendo wa TAG. Tano, awe amebatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, amebatizwa katika maji mengi. Warumi 6:10, Warumi 6:4. Sita, awe amejazwa Roho Mtakatifu. Awe amejazwa Roho Mtakatifu. Efeso 5:18. Saba, awe mhudhuriaji mwaminifu wa ibada za kanisa. Mhudhuriaji mwaminifu wa ibada za kanisa. Matendo 20 mstari wa 7. Matendo 20 mstari wa 7. Matendo 20 mstari wa 7. Waibrania 10:25. Waibrania 10:25. Mwisho 8, awe mume wa mke mmoja au mke wa mume mmoja. Awe mume wa mke mmoja au mke wa mume mmoja. Hapo ni kwa wanandoa. Hapo ni kwa wanandoa.